Mtazamaji wa Election Entertainment TV, kabla hatujaendelea, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video mbalimbali kwa watu mbalimbali kama utakuwa umezipenda, au sio bwana? Leo nakuletea hii mtu wangu. Kuna watu wana act, sijui wana ukichaa wa mapenzi au wana nini, sijui wanahitaji maombi, mimi sijui bwana. Kuna vitu ambavyo vinafanya watu kabisa wanaonekana kabisa ni vichaa au wako addicted sana na mapenzi, au wanafanya vitu afu wanaonekana kaa vichaa fulani hivi. Si unajua tena mapenzi yalivyo na nguvu. Hasa mtazamaji, kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu aonekana kama kichaa. Kwanza kabisa, mwanamke anashika mimba eti anamtega mwanaume ili amuoe. Hivi ushikusikia hiyo? Eti nilibeba mimba ili anioe. Sasa atakapokuacha hapo ndo utaelewa mtihani na mziki ukoje yani. Ushaona eh? Kitu kingine ni kuishi na mpenzi wako kabla ya ndoa. Unamfulia, unampikia, unampa na penzi wakati unajua kabisa kwao haujulikani. Ukiacha unaanza kuomba ushauri kwenye nani? Kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu yangu, hebu jiangalie vizuri kama hauna tatizo tujue. Kitu kingine, mtu anasema kwamba ameokoka. Na hii kuokoka inapenda kusingiziwa kweli yani. Lakini anazini na mchumba wake kawaida kabisa kwa kisingizio kwamba eti soon tutakuwa mke na mume. Oya, kwetu wangekataa. Kitu kingine ndugu yangu, mtu anaogopa kuongozana eti na msichana au mvulana eti ataingia majaribuni. Majaribu gani hayo? Umeyabeba mfukoni au kwenye nini jamani? Eti siwezi kutembeza naye, unajua itakuwa hivi na hivi, kwa hiyo itakuwa dhambi. Kivipi ndugu yangu? Vitu vingine bwana, watu mnajijengea tu. Kitu kingine, yani mtu anataka eti apate mtu, yani akiwa anataka mchumba au mume anataka apate mtu yani mwenye zile sifa ambazo anataka. Yani ukitaka mtu mwenye sifa kama hizo, labda umuumbe mwenyewe, lakini sio aloumbwa na Mungu. Kwa Mungu unapata yeyote yule ambaye amekupangia, mtabadilishana wenyewe huko huko kwenu. Unasikia eh? Tupunguze tu ukichaa bwana. Kingine, yani mtu unajifanya unapendwa wakati moyoni unajua kabisa wazi mtu kakuchoka, yani mtu kakuchoka anakufanyia vitu vya ajabu ajabu, bado unajipeleka unajipeleka unajipeleka. Sasa ulimwengu wa sasa hivi sio ulimwengu wa namna hiyo, au sio bwana? Kingine, yani watu wengine wanafikiria eti kutolewa ni laana. Laana? Kutokuolewa, yani kuolewa ni mipango, kutokuolewa ni mipango. Kama yani mtu asipoolewa, labda kama alikuwa anataka kuolewa, asipoolewa ndo atakuwa na shida, lakini kama amepanga kutolewa au kutooa, basi maisha yanakuwaga hivyo. Mbona wengine anaweza? Mbona kama kanisa Katoliki wanaweza? Sasa hiyo ni laana. Kitu kingine ambacho ni ushenzi mtupu kabisa, eti kumtongoza mchumba au mke wa rafiki yako. Yaani watu wengine siku hizi akili imewatoka kabisa kabisa kabisa. Mtu anatongoza hata mke wa rafiki yake, mwingine anatongoza mume wa rafiki yake. Yaani mambo ya kijingajinga kweli. Kwa huu mwaka 2017 mwisho natakiwa miache, mkiingia mwaka mpya mwanze na mambo mapya ya kisomi ya watu ambao wako kwenye nchi ambayo inaendelea, au sio bwana? Yaani fikra zetu ziko kwenye nchi ambayo inaendelea, yani inayoendelea kabisa. Inatakiwa tubadilike kabisa. Yaani sisi tukibadilika na nchi inabadilika, tusipobadilika na mambo yanaharibika, au sio bwana? Nyuma ulontendo kashindwa de kuvumilia. Oh! Kitu kingine mtazamaji wa Election Entertainment TV, yaani mtu anajidai ana pesa, nao anatumia pesa vibaya vibaya sana, wakati huo hana chanzo cha mapato. Ushaona? Mtu anaoa eti mke wangu sijui nikufanyia hivi, mke akisema hivi unakifanya hiki, akisema hiki unakifanya, kumbe hata chanzo cha mapato hauna. Unajishaua shaua, ukifilisika hapo ndo unaanza kuchanganikiwa changanikiwa, au sio? Unaekti ukichaa. Alafu kuna kitu kingine, yani mtu anafikiri katika mapenzi, yani mtu anataka kwenye mapenzi, yani waishi kama yani Wakorea wa Filipino fulani hivi, kitu ambacho kwa Mwafrika hakiwezekani. Yani Mwafrika mwanaume wa Kiafrika wana vituko vituko sana bado, yani hata mapenzi yani sijui ni wasemeje, yani bado kwao bado sana yani, au sio bana? Unasikia mtazamaji? Kitu kingine mtazamaji, Ni kumsomesha mtu ili uje umuoe. Watu wengine hapa bwana, wengine wanapatia, wengine wanakosa, lakini ukikosa usishangae sana, kwa sababu kisha yani ukimsomesha mwanamke sio ukasema nimemsomesha ili nimuoe. Sema nimemsomesha kwa sababu nimesomesha jamii, au sio? Yaani mtu anakuja kulalamika baadaye, nilimsomesha lakini akaja akanifanyia hivi na hivi, kaniacha, nimetumia pesa mingi. Yaani unaweza kuwa umemsomesha lakini sio kwa faida yako, au sio kwa faida ya jamii nzima. Sio kalialia, ni ukichaa huo. Kitu kingine yani wadada kuelezea mashosti zao, yani kile kitu ambacho chochote kile ambacho anafanyiwa na mpenzi wake anaenda anamuelezea shoga yake, shosti yake, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Yani sasa huo ndo ukichaa sugu. Huo ni sugu sugu kabisa yani, Huo ni ukichaa, watu wapunguze. Kingine ni kumwambia eti unamwambia bebi wako anunue gari wakati mnaishi kwenye nyumba ya kupanga. He, wanawake wengine jamani, lakini ni washawishi msiseme, au sio? Mtazamaji, kitu kingine kwamba ni kumng'ang'ania mtu asiyekupenda. Eti mara nitazimia, nitashindwa kula. Yao. Haiwezekani bwana, au sio? Yaani nakusubiria hadi nione umefunga ndoa kabisa ndo nitaoa. Wapi wewe, ukimwacha leo kesho una mwingine, au sio bwana? Wewe ni ukichaa. Wewe eti nitazimia, unazimia gaje yani? Mimi sielewi wanavyozimia. Sasa mtazamaji Election Entertainment TV, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukipata na mengine tuendelea kukuletea, au sio bwana wewe?
Wengi chumbani shanambia manze, wananipenda tabia hata kwa